Mazuzu tu ndio watadanganywa ati sijui ati charity ndio ilikuwa inaleta magift.
Wait, ngoja kidogo JB, JB. JB, unataka kusema unasema ati Kinembe ilifanya nini?
Ile ya age go ilileta laana. Hakuna watu wa TikTok, wa Facebook walileta laana hapa.
So Kinembe, hiyo Kinembe ilileta laana TikTok.
Hiyo ndio kitu ilifanya Daris amerudi, lazima arudi atafute mboka na mimi bayo ulungu.
Sasa, habari yako sasa? Sasa ametoroka sasa. Sasa ndio saa hii anaibia watu TikTok. Sasa.
Mbona amekimbia?
MALISAFI.
JB amekimbia, Nyako ameogopa Nyako.
Wapandishe bwana MALISAFI, tumemiss hiyo Nyako bwana, wapandishe wote wawili, tumemiss hiyo side ya
Warudishe hapa.
JB amekimbia, JB amekimbia.
Nyako.
Warudi hapa.
Walete.
Rudisha watu wanatafuta nyota ya TikTok hapa.
Kai, ajabu watu wamependa chai. Eh? JB ameanza na moto na amekimbia tena.
Eh, sijaiona vita inaisha haraka hivyo.
Eh,
We, kwani alikuwa na nyonga?
mai mai. JB ameogopa.
Hebu rudisheni Nyako na JB hapa. Ala.
Ni kama JB alikuwa na nyonga.
Kwa nini JB ametoroka?
That was an accident.
JB
Mwiti.
Amemwaga haraka.
Hey, ametoroka mbio. JB kumbe hauna backbone. Unaongeanga tu lakini umeogopa. Shame on you.
Eh,
Ameona sura ya Nyako akamwaga akatoka.
akatoka mbio.
Ogopa, anapiga tu kelele huko nyuma, lakini
Ngojeni niwaambie mle mitok sasa ndio mjue. Ngoja kidogo wewe siasa nyamaza. Lady J nyamaza na Mwiti nyamaza.
Sema sasa.
Ngojeni niwaambie.
Sasa JB
Ngojeni niwaambie.
Sasa.
Nani wewe Madam Carrot ngoja kwanza. Ngojeni niwaambie hata akirudi nitashuka. Mnajua kenye Nyachietha anafanya. Hii game tumecheza miaka mingi. Alikuwa anataka apande ndio tuende back and forth ndio atumie hii kama mboka.
kuna ulimwogopa,
Kwani Dari said hata mimi namuogopa na mimi
Leteni Nyako.
ulimwogopa, umetoroka kwenda huko, hakuna back and forth, umetoroka.
namuaddress day and night nikitaka. Hey, hey, mimi situmiki ng'o. Wacha nikwambie Lady J, hata wewe ndio kwa maana ulikuwa umekimbia.
Ligi yako bado iko chini, wacha kujiweka kwa liga uwezi.
Hata wewe ndio imekuleta. Hata wewe you are trying the same same thing.
Sasa kwenda huko, jiweke ligi yako bwana, ligi yako bado iko chini, kwenda huko.
You are trying the same same game.
Ati unakuja hapa unasema kwamba mlitengeza, ati watu walierevuka, mliharibu TikTok, kwenda huko.
You are trying the same same game. Hey, hata wewe una try the same game na nakwambia tukianza utalia sahi na magift.
Tata, hebu kwa nini umetoroka? Tata, ulitoroka kwa nini?
Tukianza utalia Lady J. Na ndio nakwambia.
Ulitoroka.
Hata kama nakosananga na Nyako, sisi ni marafiki, ni rafiki yangu, ananiblocking na ni unblock. Sasa yani ameniblock kwa
And sisi we are the legends of this platform. The legends.
Hii TikTok hakunanga permanent enemies, hakunanga permanent enemies.
yeah. Lazima nitakusurprise.
Thank you.
Nimeona hata watu wengine wamerudiana juzi.
Yeah.
Miti.
Yeah.
This is the TikTok we want.
Miti.
Yes.
Mimi niliomba mpaka pole na watu wengine bado wananichokoza maneno. Nilishasema pole, niliteleza.
Yeah, wachana na mambo ya watu. Mimi Nyako ndo nimekuja nimependa kuambia Nyako lazima tupigie Ruto. Hata mimi napigia Ruto na mkape.
Ah, uko saidi yangu. Ruto, Ruto, Ruto mpaka 20.
Maliza.
Hmm? We as TikTokers tunaenda kuwekwa katika entourage ya Ruto next year ya kucampaign on social media, na kila mtu atalipwa milioni tano tano milioni. Hey. If you want to work for Ruto, nitafute.
Ruto, Nyako, mbona una support Ruto 2027?
I am supporting Ruto because we Kenyans, Tabia zetu sio nzuri hata kwa hapa kwa social media, hatupendani, tunatukanana, tunaibiana, we do all bad things. Na mnasema Ruto ni mbaya, huyo ndio tunamtaka. Majenzi hawana heshima hapa, wakiona watu kama sisi hapa, shosho shosho, wacheni tuvotie guka. Ruto ni guka mwenzetu. Gen Z wang'ang'ane na mambo yao, mia inihusu. Na mjue baba pia sha crossover ako kwa Ruto, so there is no way we are going back.
Ya baba nani alisha. Mwiti,
Ah, niambie Malisafi.
kura yako ni ya Ruto.
Sasa ndio nimekuja kuambia Nyako lazima tu unajua. Unajua Malisafi sisi ni nini?
Na nyinyi naona mnataka sasa kuleta uo TikTok. Naona uo inakuja.
Unajua mimi na Nyako sisi si ma Gen Z. Sisi si ma Gen Z.
Eh.
Sisi unajua si mimi Nyako ako na 40, mimi niko na 40, naelekea 40. Naelekea 40 pia. Sasa ndio nimekuja kuambia Nyako hapo ndio nakuja kumuunga mkono. Yeah. Yeah.
Mwiti uko 40 ama umekuwa mdosi mpaka ukachange age?
Anyway, yeah. Niko hapana, si mimi nakuanga 40 years old Nyako.
Na hujafika sidhani.
Wacha nikwambie Nyako.
Acha nikwambie Malisafi.
Nyako.
Nyako ananitanga mdosi na yeye ndo mdosi.
Nyako Nyako ni mdogo.
Mwiti, mimi
Hapana,
Nyako ni
mlinipeleka kwa
Nyako.
mdosi.
mganga mkaiba nyota yangu. Koma.
Hakuna nyota imeibiwa, itarudi
Wacha nikwambie. Let me tell you, Nyako sasa amekuwa
Koma,
tu.
mdosi.
koma.
Itarudi Nyako, acha nikwambie nyota ipoteangi kwa hii app.
Na Nyako ali
Itarudi hata watu washangae sana.
Itarudi.
Itarudi, hakuna nyota ya mtu inaipotea. Najua kuna time ya up season na low season kwa kila kitu. Kwa hivyo ulitake break ukanini, itakuja tu polepole.
yeah.
Urudi tena kwa ule Nyako.
Thank you for encouraging me. Thank you, thank you.
Yeah.
At least niko na hope.
Yeah, so hakuna nyota imepotea, itakaa mtu.
Haya, wacha tungoje nyota irudi, alafu muanze kunitukana na machungu.
Yeah.
Hizo lions ndio huwa zinaleta matusi.
Kwanza sasa hata Malisafi atakutukana.
Ni uchungu.
Hey,
Kwa nini anapata?
hata Malisafi mwenyewe. Anyway, Nyako,
Sahii hakuna matusi, tunapendana. Sahii hakuna gift, tunapendana.
yeah. Mimi nilikuwa nimekuja kukuambia, nimekuja, nimepanda, nilikuwa napanda hapa kukusalimia, yaani nimekumiss na nilikuwa nimekumiss sana. Ndio maana acha nikuambie, hata nikikutafuta, hata unaonanga nakutafutanga mimi, hata kila mtu ukinyamaza, mimi ndo nakuanga wa kwanza kufanya video, nauliza kwani Nyako alienda, Nyako alienda, sijui unajua mimi nakumiss.
Sema ni vile nimesota umenimiss. Mwiti, mganga ashakwambia I am coming back full swing, unifuate.
Yeah. Hata sasa nilikuwa nakotaka kukuambia
Mganga ashakuangalilia kwa maji.
ulini blockingi kwa hii main account, so ni unblock kwa main account yangu.
Wacha ni unblock, wacha ni
Yeah, ni unblock kwa hii main account yangu. Ndio nilikuwa nakuja kujitetea.
wacha ni hii account hata hujanifollow.
Si kwa hii, kwa ile kwa main account, ile main account yangu ulini blockingi.
Oh, I will unblock you.
Yeah, uni unblock aki najua mimi nakupenda na kumiss. Hata naona unajua nilikufungulia sudo naitwa Njeri.
Wewe ushaenda kwa mganga, mganga amekwambia kitu juu yangu.
Kwa hiyo sudo yangu ndio nilikufungulia, nilikuwa nakuja kukuwatch kwa sababu ya kuniblock. Ndio
Mwiti.
kukumiss. Yeah. Yeah, anyway,
Amotapa talk.
yeah.
Amopata talk ututafutie the Kitling.
Yeah. So, anaitwa Amatic Pro na huyo ni mstinji bali sasa hata usimuitishe kitingli. Huyo umeona hapo? Hey, ni mstinji, hata kuangalia tu hivi ngee. Mtapiga story hapo, hawezi tafuta.
Mwiti unaweza sema hivyo surely.
Yeah. Yeah, pole, unajua na joke.
Amonatic.
Unajua yeah. So mimi nishuke.
Amotokomatic. Ututumie the
Sawa,
Yeah, mali safi, acha mimi
Kitling.
nani?
nishuke. Nilikuwa nakuja kuambia Nyako ani unblock.
Salimia mganga Mwiti, msalimie.
Kwani Mwiti anaendaga kwa mganga? Mwiti unaendaga kwa mganga?
Sasa Nyako ameanza kunichamba. Sasa sisi tumesema tupendane, Nyako ameanza kunichamba. Mnaona ni yetu amenianzia. Ameanza na kunichamba jameni. Unaona ni yetu amenianzia.
Like Mwiti nataka kuambia, Mwiti by the way kuna kitu nataka kuambia.
Yeah.
Mwiti, what about tukipeleka ile hii TikTok, ile TikTok ilikuwa kitambo.
Yeah. Si kama hii ndio ilikuwanga Tulikuwa tunaenda tuna have fun, tunachekeshana, tunachambana, kesho yake tunarudi tunapendana.
What?
Utanipata niko side ya Nyako, Nyako ako side yangu, tunachambana kesho.
Ehe. Exactly. Tulikuwa tunakanyaga Lady Jacqueline sawa sawa.
Eh, sawa sawa. Kesho yake unanipata niko kwa Lady Jacqueline, tunachambaraza Nyako, tunapendana tena. Ni hivyo.
Yeah, this is the TikTok we want.
Ilikuwanga tu entertainment purposes.
Alafu lakini unajua watu wameingia ni wale wa kuua mtu.
Lakini nini Mwiti, Mwiti,
Wanataka nini akina watu kama JB Kiparango, unajua mimi siogopange Nyako, natajanga majina. Mtu kama JB, mtu anaweka chuki, akina Musau, hao ndo walikuja wakaribu hii TikTok. Akina
Yani ukweli.
Mwiti,
Ochot wamekuja wakaiweka ikakuwa mambo personal.
Ikakuwa personal.
Akina Diana Kapunye, mtu anapiga mpaka anataka kukuua, anataka kushikwa, yani anataka kuona ukisafa. Yaani kulikuja na watu wengine, yani roho ngumu, roho unaelewa? Hao ndo wamekuja walikuja karibu hii TikTok.
Mwiti, nikuulize, unajua kitambo kulikuwanga na hizi nini ma families.
Yeah. Yeah.
So unaweza taka hizo ma families zirudi juu hizo ma families zilikuwa zinaharibu.
Ya, kitambo tulikuwa poa mazee.
Sasa na Malisafi ya oi, unasema family na oi,
Lakini
Na unasema hizo TikTok families, unapata sijui
oi, hapo unasema family gani?
Mwiti wewe umeoa.
wako kwa family au wako kwa
Kama the Malisafi family ama
tuseme ni Malisafi family, watu wako hapa wako na
yeah, sasa Malisafi anapata bibi lini? Kwa hiyo acha tu Malisafi atufocus na kuchambana baba ya family. Sasa kuoa. Yeah. Anyway, mimi Nyako, mimi nilikuwa nimepanda hapa kukuambia please ni unblock akiwoye mama. Mimi ni unblock na tuchezange game moja mbili moja mbili.
I will.
Ni unblock mimi yeah, sina shida na wewe.
Mwiti, I will. I will.
Mimi nakupenda.
Mwiti ashanusa threat hapa mbele. Ukiona Mwiti ananiomba milionea mzima anaomba paupa am one block.
Hapana, si acha nikwambie Nyako. Nyako, acha nikwambie mimi kenye Nyako, acha nikwambie kenye mimi najua.
Hey.
Nyako, acha nikwambie kenye najua. Mimi kenye najua ya Nyako ni ya Nyako. Ya Mwiti itakuwa ya Mwiti. Nikuwe na 30 hii TikTok ni kubwa, ni kama keki. Mtu nikiwa na 20% natosheka na yenye niko nayo. Nyako akiwa na 80% mimi natosheka na kenye niko nayo Nyako. Nyako, na sasa ikifungwa tutapigania nini Nyako?
Hapo sasa. Yeah.
Hii kitu hata inaweza fungwa tuseme waseme hata hakuna gifting. Ibaki sasa entertainment. Watu watakuwa wanapigania nini? Ya, kama ni ya Nyako, kama ni ya Malisafi ni ya Malisafi. Kama ni ya mtu mwingine ni ya mtu mwingine. Kama ni yangu itakuja iseme waseme leo Mwiti leo tunamsupport Mwiti. Itakuwa yangu. Yeah.
That's true.
Yeah, ni hivyo. So mimi sina chuki.
Yeah, na gifta wako ni gifta wako. It is like that, guys.
Precisely.
Yeah.
So ndo nilikuwa nakwambia mimi ni unblock, tutakuwa tunacheza game moja mbili pale pale.
Sawa. Thank you.
Haya ni sawa Nyako.
I'll do that.
Acha mimi nishuke Malisafi. Haya, asante Malisafi kwa.
Haya, sasa guys, wacha mimi hata
Haya.
Haya.
mimi nini.
Okay.
Nyako, thank you so much for joining me. We captured this is the TikTok we used to have. Lakini siku hizi ukienda matusi kubwa kubwa mama.
Yeah.
Kitambo tukuwa natusi watu ile ya DP.
By
Imekuwa little.
the way, Nyako, mnafaa ku advocate for peace.
Guys, kwani wametoka? Guys, by the way, this is what I want to say. I was trying to express myself, but I expressed myself in the wrong timing. I expressed myself in the wrong timing. Guys, Boscan amepoteza bibi yake na watoto na mtoto guys. Wacha tuombe Boscan, tumweke kwa maombi. Mimi kama TikToker I feel Boscan pain. But kwa depend na hasira nilikuwa nayo ndio maana niliongea hivyo. So guys, let us join our aunt. In any case Boscan needs support, I will be there Boscan. Aitapata hizi mambo I think I say it to umoja the problem TikTokers, you guys don't know how I express myself. I think mi sijui kuongea. I don't know how to handle issues. So after Mwiti kuja kuniongelesha, Mwiti is my friend. Mwiti hata sometimes na hiyo gari yake na hiyo kadudu yake anapitaka kwa saluni yangu ananiwevia. So Mwiti is my friend. Mwiti amekuja kuniongelesha, aliniongelesha na tikasikia. So guys, pia nyinyi pia nilisema nisasema pole, nilikuwa na mazira, nilisema pole. Hii story ishe, mwache kuniinsult cause mimi anyone atakuja kuniinsult, I'm gonna insult you back. In case unakuja kuniinsult, I'm going to insult you back. So Boscan guys, Boscan amepoteza bibi yake guys. Let us join our hand and support Boscan. Is one of Is one of our team master. So guys, let us join our Boscan to support Boscan, and it's really painful ukipoteza mtoto na bibi. And Mwiti, thank you so much. Maybe I learn a lesson somewhere. Mwiti mmoja ni mtu wangu wa chai, mtu wenzangu wa chai alikuja kuniongelesha kama mtu mzima. Akaniambia this and this is wrong.
Malisafi mambo.
Poa.
Sasa mbona mnadanganya ati ni sisi ndio tumeharibu TikTok? Mimi nishaiongelesha gifters wako. Juzi si ulipata 129,000 coins. Mimi nilikuja nikaongelesha gifters wako wasiku gift. Sisi tuliharibu TikTok aje?
Aha.
Watu walichanuka bana, watu walichanuka whether you like it or not.
Ninasema uji.
Ni tuzoee tu.
Eh.
Yes, watu walichanuka. Wengine ni take, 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 you're not giving back.
Ah.
Eh?
Ah.
And there is no way to feed the street kids.
Ah.
This level of manipulation at street kids ndio walikuwa wanaleta magift. Chekesha, mazuzu tu ndio wanaweza buy hiyo story.
Ah. So wewe ulikuja, what's your point?
My point is watu wamechanuka.
Eh.
Wakadecide kufanya na pesa yao ile kitu yenye wanaona ni priority kwa maisha yao.
Eh.
There is no way mtu anakusupport unamtusi. And then kukatokea nini kinembe ya age go ikalaani platform mzima.
Aha.
Ile kinembe pia ilichangia.
So unasema kinembe ya, so unataka kusema kinembe ya Nyako ni nilani TikTok?
Ile kinembe ya age go. Pia ile ililaani, pia ile iliongeza nini laana. Mazuzu tu ndio watadanganywa ati sijui ati charity ndio ilikuwa inaleta magift.
Wait, ngoja kidogo JB, JB. JB, unataka kusema unasema ati kinembe ilifanya nini?
Ile ya age go ilileta laana. Hakuna watu wa TikTok, wa Facebook walileta laana hapa.
So kinembe hiyo kinembe ilileta laana TikTok.
Hiyo ndio kitu ilifanya That is amerudi, lazima arudi atafute mboka na mimi bae Olungu.
Sasa, sasa, habari yako sasa? Sasa ametoroka sasa. Sasa ndio sahii anaibia watu TikTok. Sasa.
Mbona amekimbia?
Malisafi.
JB amekimbia, Nyako ameogopa Nyako.
Wapandishe bwana Malisafi, tumemisi hiyo Nyako bwana, wapandishe wote wawili.
Warudishe hapa.
Tumemisi hiyo side ya Nyako.
JB amekimbia, JB amekimbia.
Warudi hapa.
Walete.
Rudisha watu wanatafuta nyota ya TikTok hapa.
Guy, ajabu watu wamependa chai. Eh? JB ameanza na moto na amekimbia tena.
Eh, sijaiona vita inaisha haraka hivyo.
Eh,
We, kwani alikuwa na nyonga?
mai mai. JB ameogopa.
Hebu rudisheni Nyako na JB hapa. Ala.
Ni kama JB alikuwa na nyonga.
Kwa nini JB ametoroka?
That was amazing.
JB
Mwiti.
Amemwaga haraka.
Hey, ametoroka mbio. JB kumbe hauna backbone. Unaongeanga tu lakini umeogopa. Shame on you.
Ameona sura ya Nyako akamwaga akatoka.
Akatoka mbio.
Ogopa, anapiga tu kelele huko nyuma, lakini
Ngojeni niwaambie mle mitok sasa ndio mjue. Ngoja kidogo wewe siasa nyamaza. Lady J nyamaza na Mwiti nyamaza.
Sema sasa.
Ngojeni niwaambie.
Sasa JB
Ngojeni niwaambie.
Sasa.
Nani wewe Madam Carrot ngoja kwanza. Ngojeni niwaambie hata akirudi nitashuka. Mnajua kenye Nyachietha anafanya. Hii game tumecheza miaka mingi. Alikuwa anataka apande ndio tuende back and forth ndio atumie hii kama mboka.
kuna ulimwogopa,
Kwani that is it. Hata mimi namuogopa na mimi
Leteni Nyako.
ulimwogopa, umetoroka kwenda huko, hakuna back and forth, umetoroka.
namuaddress day and night nikitaka. Hey, hey. Mimi situmiki ng'o. Wacha nikwambie Lady J, hata wewe ndio kwa maana ulikuwa umekimbia.
Ligi yako bado iko chini, wacha kujiweka kwa liga uwezi.
Hata wewe ndio imekuleta. Hata wewe you are trying the same same thing.
Sasa kwenda huko, jiweke ligi yako bwana, ligi yako bado iko chini, kwenda huko.
You are trying the same same game.
Ati unakuja hapa unasema kwamba mlitengeza.
You are trying the same same game.
Ati watu walierevuka, mliharibu TikTok kwenda huko.
Hey, hata wewe una try the same game na nakwambia tukianza utalia sahi na magift.
Tata. Hebu kwa nini umetoroka?
Tukianza utalia Lady J.
Tata, ulitoroka kwa nini?
Na ndio nakwambia you are doing the same same thing.
Ulitoroka kwa nini?
Mimi hautanifunza venye nakaa kwa hii TikTok kwa sababu nilikuwa nimemaliza point na nikajua anataka kunitumia.
No, ulitoroka kwa nini? Kwa nini hautoroki sahi? If I'm doing the same thing, kwa nini hautoroki?
Mimi Olundi hawezi nitumia, najua njia zake zote.
Kwa nini hautoroki? If I'm doing the same thing, kwa nini hautoroki?
I know how she
Uongo. Kwa tunangoja violence ukatoroka chetha chetha kwenda huko.
na hii kitu yenye unafanya. Lady J, hebu Malisafi mute Lady J kidogo nimwambie.
Hakuna kunimute.
Unaona hii kitu yenye Lady J anafanya guys, it's too unaona hii kushout ana shout, she's
Hakuna kunimute. Umetoroka kwa nini?
Lady J, hebu nyamaza kidogo
expecting the same thing.
Accept ya kwamba ligi yako bado
tumalize.
She's
Lady J,
iko chini.
expecting the same thing.
Lady J kidogo tu.
Ah, huyu koti naye
Kwenda huko.
But I know you.
iliisha. Wewe Lady J nyamaza, koti iliisha
Tata,
Najua hii game
bwana.
tata.
bana, mwezi niambia chochote.
Ulikuwa unaturingia mpaka unaenda kwa president, kwa State House.
Najua hii game.
Huyu koti iliisha.
I know this. I know what you're doing too well.
Lady J, koti ilienda wapi?
Koti ya Lady J iliisha. Sasa nyamaza dakika 2.
Hata nyinyi wote mmerudi hapa juu, mnafikiria itakuwa hivyo.
Amekimbia mbio. Tata ametoroka.
Gone are the days.
Tata amekimbia.
Gone are the days. Gone are the days.
Tata, tata, tata.
Sasa
Nimesema gone are the days. Mnasikia?
We need violence. Leteni Nyako hapo juu.
Nimesema Lady, wacha nikwambie Lady J, what you are doing is exactly what I was avoiding.
JB ameshakuja, leteni Nyako. We need violence. Tunataka drama la unatoroka nini?
You are doing exactly what I was avoiding.
Unatoroka nini?
That is what you are doing.
Umeogopa kwa nini?
Unajaribu hiyo game.
Tata, tata.
Lady J, mimi nawajua, I know you too well.
Hakuna.
Najua umekimbia uone kama pia we utajaribu bahati, lakini uko na 20 coins.
Nilikuwa nataka violence, you let us down.
Hebu angalia TikTok, watu wamechanuka, hakuna kutumika tena.
Sasa Nyako arudi hapa juu na usitoroke. Nyako arudi
We, kwani
Watu wamechanuka, come on.
hapa juu na usitoroke. Usitoroke. Nyako arudi hapa juu, usitoroke.
Kwa sababu unataka mboka, unataka kutumia Wakenya vibaya ati ya kushout.
Nyako arudi hapa juu, usitoroke.
Ati kushout ndio mtengeneze mboka.
Tata, tata.
Wawili si ni malele wawane.
Koma, wacha nitoke juu mimi ndiye naweza pata ugiftiwe wewe.
Unatoroka, usitoke. Wacha mi nitoke, we baki hapa, ngoja Nyako. Usitoroke wewe,
Kwani mnapigania gift nini huko na mko majuu?
usitoroke wewe, kaa hapa ungoje Nyako akucharaze kidogo.
Ndio nashindwa MWITI mimi na wewe masafara atuongee mambo ya gift.
kwani JB unaitwa sasa? We unasema na Lady Jacqueline alikuja kuishi Kenya.
Bado ni Sonko.
Lady Jacqueline alitakiwa kukojolewa paka.
Nimesema hivi Sikiza. Sikiza niwaambie, wacheni niwaambie guys, venye hii TikTok inaenda.
Ah,
Mimi Malisafi, unasikia kenye Lady J kimemleta, ujue Lady J haelewani na Nyako, amekimbia juu amefikiria kutakuwa na hii vita ya
thank you. Ah.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu umetoroka, umetulet down.
screaming ndio mboka hivi. Ngojea, ngojea shosh, ngojea.
Tulikuwa hapa tunangoja violence.
Wewe kwanza nilifanyanga ukanyonga nikisikiza, we tulia.
Bwana, tunataka violence. Ulisema ya kwamba kinembe ilileta laana.
Wewe nishai kufanya ukanyonga, so relax. Chillax, nikwambie.
Umesema kinembe ileta laana. Tunataka uexplain, uexplain hiyo.
Relax, I talk to you. You don't have to scream.
Tata, tata,
Just relax. Mimi ndiye naweza fanya upate hizo money guns, imagine. Mimi ndio naweza fanya upate hizo money guns.
tata, tata.
Mimi JB. Mimi ndiye naweza fanya. Na hiyo ndio kitu yenye Olundi alikuwa anataka kufanya.
Wewe na kimbelembele, unajua ligi yako iko chini, lakini uko na kimbelembele.
Nimekuambia mimi ndio naweza fanya because now your people will come to prove a thing.
Every time you see, unaona watu wenye kushinda umeshafika.
And that is what I was avoiding.
Hiyo ligi iko chini, unajileta hapa penye hata hufai.
That is what I was avoiding. Mimi ndiye naweza fanya.
Watu wenye wana pedicure kwa miguu na watu wachapa, enda oshe suruali ya babako.
Twende nalo, wapandishwe
Idiot.
Haya, Nyako amerudi,
Ah, kwenda kabisa
wote wote wote, MALISAFI.
twende nalo, Nyako
ya JB.
Saseni,
Huko mrefu tu na huyu takataka
amerudi, twende nalo. Wacha ni mute.
saseni, habari zenu,
wewe ghasia mrefu kama maiti.
Nalo nalo.
mnaendeleaje? Sisi ndio sahi tuko ulingoni, sisi ndio tunachanga, sisi ndio tunasaidia wanawake hawajiwezi, wanawake wanafusha damu, sisi ndio tunaaminika hapa kwa TikTok.
We warudishe hapa. Wanaenda wapi?
Tunakalisa Kuma the whole night tukiomba flowers. Mimi ndaibisa mboka yako.
Wewe rudisha hawa watu hapa wewe.
Nonsense.
Oh my God.
Zaza.
Tata ametoroka.
Hata naanguka
Zaza wewe.
kwani hakuna staircase za kushuka huko?
Pateni.
Zaza nyako.
Hakuna amekimbia.
Zaza, zaza, zaza. Zaza nyako.
Hakuna staircase za kushuka Malisafi.
Mbona anakimbia?
Mwakio, umeona venye amekimbia? Mwakio amekimbia kama mchawi.
Mungu anisamehe.
Umbwa blood fucking alete kinembe hapa tumtanue. Zaza, zaza zezi. Zaza.
Sasa ameona nimejileta hapa kichwa na niuma bure.
Angekaa tu chini. Kile kilimleta hapa.
Ah,
Ati ananiita Ulundi takataka hii nguo.
Memramba.
Olundi Meru. Huyu mwanamke amenizoea hata simjui ati Olundi kila saa Olundi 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 Meru.
Obika irodhe, obika sani.
Ndio nilimkujia, mbona anatoroka?
Ang'o miyo oringo guoka guoka? Oringo nang'o?
Usiko maneno Olundi Olundi Olundi.
Sudhe, guok sudhe.
Baraza hiyo ulundi. Na mimi pia nimemkujia umbwa yeye.
Hawa ni zile maumbwa zinanga meno zinabweka saa zote, na ukitaka kuwauma wanatoroka.
Wanatoroka. Yaani huyu mwanamke shida yake wanga nini?
Takataka. Nisiko na maneno Olundi Olundi.
Okay, history ya tata imenibamba tata.
Nimemkujia, si anajifanya yeye ni bingwa, si akuje, si akuje.
Haezi kuja hapa Mwakio.
Akuje na jeshi yake.
Huyo mwanamke
What is the difference between them and I?
Akuje na jeshi yake alafu sisi twende.
Wanafanya nini sahi? Au ndio waibi? Gisiko nejini wanaiba. Kenya, Wakenya wameerevuka. Hizo wanakula sio pesa za Kenya. Hizo wanachanga the whole night. Sio pesa za Kenya.
juzi aliadmit kila yako.
Wacheni double standard kwa hii platform. Hatutaki ujinga.
Juzi aliadmit ya kwamba hata yeye ameiba juzi kwa mchango yenye alikuwa anafanya.
Na tutachanga whether they like it or not.
Kwa hivyo exactly, nalo
Zaza, zaza Lady Jacqueline, zaza.
Boss, boss, tata Mwakio.
Watu walihama TikTok juu, walihama Facebook juu wanasikia Nyako anapata. Na hizo lions nitazipata tena, najua hii. And it is going to be fire. Malisafi ulisemaje? Vile nilikuja mkia zilifanya nini?
Wakakunja mkia. Watu waliweka mkia kwa mkundu vile walikuwa wanatawala by the way.
Bas.
Vile ulirudi watu walikuwa wanatawala hapa. Why not yako watu walikuwa wanatawala?
Let me tell you, nani Malisafi, the difference between TikTok ya hawa wanawake vile waliingia na TikTok yetu. TikTok yetu tulikuwa tunacharazana, it wasn't for killing somebody.
It was for content. It was purely for content.
Yeah.
It was never that serious.
Yeah, but hii yao ni ya kuuana, kupelekana kwa waganga, sijui kufanyia na nini.
Yeah.
Wanawake wako bita, hata sijui wana nini hawa.
But they walikuwa serious na TikTok. Aki TikTok tulikuwa poa guys. TikTok ilikuwa funny. So mbona by the way sahi hiyo fun hakuna
TikTok was fun.
JB umbwa eh.
kitu serious hapa.
TikTok was good.
JB umbwa eh, tutakutairi mdomo.
Yeah. Ah, JB.
Nyoko wewe.
Ah, JB bwana.
Wewe ndio nilikuwa nimekukujia wewe.
Ah, kwenda huko. Venye ametoroka. Shame on you, JB. Anyway, mamake Chupa, asante.
Umoja Nyako do you know JB walikosana na Pesa? Thank you Mama Kasi.
Of course, nikose kujua nichekwe.
Walikosana na Pesa.
Na vile walikuwa wanaweka kuma yangu online ni kama hawa hawana makuma. Mwanamke mwenzako anaongea juu ya kuma yako, ati hiyo kuma ndio laana.
Ni amesema saizi ya kwamba kuma ya mali.
Mtu mwenyewe anakaa laana, mwenyewe anaongelelea mtu mwenzake ati ni laana. We uone vile unakaa tu laana. Sasa fofeni takataka.
That was fun. And
Ghasia. Haizi sema ghasia ati ghasia. Mjinga yeye, hata haizi sema ga.
Imagine huyu mwanamke huwa simtaji, sina haja na yeye every day. Olundi, Olundi, Olundi yako wapi? Olundi, Olundi Meru.
Malisafi.
Nimechoka.
Malisafi.
Eh.
Ikichacha hivi inabidi uweke lock, hakuna kushuka. Ukipanda unafungiwa, hakuna
Eh.
Inafaa Malisafi, inafaa upate jinsi ya kumweka hapa juu atoki, kwa sababu hiyo mbio amekimbia mpaka
kushuka.
Mpandishe hapa juu, sitoki hapa.
utapata amevunjika mguu, amevunjika.
Mlete. Bring her.
Hawezi panda, amekataa.
Mlete hapa juu, niko hapa.
Nyako jifanya umeenda.
Na huyo mkufi pia arudishwe hapa, wapandishe na huyo mkufi wake.
Sasa ameenda.
Wapandishe, we are here. I'm here. Wapandishe.
Ilikuwa imechacha, nilikuwa nafikiria Jaji Cinderella atakaa.
Pesi yuko hapa.
Ndio anti, umeona venye huyo mkufi amekimbia mbio. Aki hawa wako na kierere, au wajinga wako na kierere.
Na huyo mkufi pia nimemkujia, nimtawanyaye matako yake kama mabonde.
Hata anti, hata place wenye hawafiti in, place wenye imewashinda juu kabisa. Kierere washa idiots.
Sasa mimi nimemkosea nini anakuja hapa kwa Malisafi kunitusi?
Idiot.
Nimemkosea nini? Hii nyota yangu inauma huyu mwanamke.
Alafu
Mimi ni content creator.
anangoja ukienda ndio anakuja.
Tata, tateni. I'm a content creator. That is the difference between me and you. Nyinyi mnakuja kushika hapa manguo za watu, mpewe gift.
No, alisema ya kwamba jifanya kwamba anaangamiza wizi, kumbe ilikuwa wivu, anajaribu jinsi ya kutrap magifta.
Tateni.
Unajua ametrap JB, ametrap kutrap wanawake. JB Kiparangoto, tunajua njaro za
Eric, uko wapi? Uko Haya.
Mimi nataka huyo jaji mkufi ni mtawanyaye matako yake hayo.
Na kwa nini wametoroka?
Yeye ndo anaambia watu hawana mtaro, umbwa
Si walikuwa hapa juu?
Mpaka jaji
yeye.
Malisafi walete, tuko hapa juu, hatubanduki.
amekufa. Wamekataa, wataki kukuja. Hayuko hata wako kata guess.
Walete hapa juu tuwe, yani leo watu waheshimiane.
Dade,
Eh?
tunawasubiri hapa, lazima tunapigana.
Imagine hawatakuja tai. Bado wana atuja ameenda wapi? Hawatakuja. Eh?
Malisafi.
Hey, wazee. Hawatakuja tai, sijui watu wapi? Jaji hiyo kuto hapo.
Ai. Eh. Sasa kitu imenichekesha ni venye Jaji Cinderella ameanguka na venye anakuwaga amebeba. Uko sure ako sawa?
Mtu ametoroka.
Uko sure ako?
Baada ya Cinderella ameanguka vile vile alikuwa anataka kucharaza Lady J.
Hebu mpigie simu.
Ameanguka, mtaro wake umeenda kombo, ndo nimekuja hapa kuutengeneza mtaro kwa katikati, maana amepasuka juu ya mavi kumanyoko eh.
Mpigie simu confirm.
Jaji Cinderella amekimbia wapi? Na vile aliattack Lady J.
Kiza Malisafi alikuja hapa akidhani hapa ni place anaweza anza na matusi kwangu.
Eh.
My dear, lazima hii TikTok lazima ujue ligi yako. Uwe, usiwe na kierere. Unaona? If kama ni wewe small league, enda tu pole pole, usiwe na kerere. Ameanguka na hiyo ni nini, matako yake kubwa.
I think wametoroka wote. Hakwajanguzwa.
Ameangalia tu around akasema hapa sitaweza.
Nyashi imepasuka kutengeneza katikati, mbwa eh. Shenzi type.
Lakini mrudishe tata hapa juu. Tata kuja hapa juu.
Tata amekataa hawezi rudi. Tata.
Come back bwana. We were waiting.
Mimi
Mimi hata sikuwa na plan kupanda. Nilikuwa na ngoja chai hapo chini. Nilikuwa na
Hapa ikingeumana. The king of drama is here. Anyway, guys. Wow.
Hey, anyway, Malisafi, thanks for hosting me.
That was a very short and nice.
That was very nice. That was very nice.
Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you guys. Mimi nilikuja kupambana na hali yangu na hali yangu ametoroka. Sawa. These are people, mtu anabweka. Nilikuja kuuliza huyu mwanamke, hii kubweka yako, hebu niambie what do you want? Na ndio hii ametoroka. Na nilikuwa ready tukanyagane leo cause I'm tired.
Ni network yangu.
Nimechoka.
Lakini ujue Nyako, ujue tu ni wivu. Bora tu uko kwa kona yako unajua ni wivu ndio ilikuwa inasumbua JB all along, ilikuwanga wivu. Usisahau.
Na kwa nini bado ananitaja?
Kwa sababu bado ana trap, she needs those coins.
Mbona bado ananitaja?
Unajua JB needs hizo magift, anazihitaji sana. So she has to keep manipulating all those people amewatrap hapo.
Na hiyo ndio njaro ya yule ati pia. The same same njaro ya JP ndio anafanya. You know, the same thing. Anyway, that
So anatumia jina yangu kutrap watu or what do you mean?
Yeah, no, what they do is they use hiyo idea ya kwamba ni
They manipulate. They manipulate.
Dada amepigia, ngojeni niwaambie udaku, mimi ni mdaku.
manipulation ya kwamba
Mdada anapigia Malisafi. Mdada anapigia Malisafi. Anatoa, anamwambia tukufishe.
Tuangushwe.
Eh, anasema tuangushwe wao wapandishwe.
Wacha nianguke kabla tuangushwe. Kwa herini.
sasa mimi wacha nitoke.
Hebu tusepeni.
It's been fun. I enjoyed that.
Wacha nisepe.
We, na
Auntie, hiyo ilikuwa tamu. Mwitiba sasa baki na Malisafi, wacha nitoke mimi.
Wacha uone alipwe sasa tuangushwe. Si pia mimi naangushwa.
Hapo sasa.
Si Kapunye ndo anapiga simu.
Hata nicheke ya mwisho kabla niangushwe.
Wacha alipwe tukuje sasa tugeukwe. Mtajua leo Malisafi ni nini.
WD, tuonane baadaye. TWD, tuonane
Sawa.
Haya, sawa ni
baadaye.
Ai,
J.
Bye bye guys.
Prince Mwiti, acha nicheke ya mwisho.
Yeah, okay. So unajua sasa Kapunye ndo analipa. Ngoja uone vile tutatukanwa saa hii. Tutatukanwa mpaka eh.
Hey, Malisafi, nitakuja kinyozi tafadhali. Ai, we, I'm a potential customer. Niko na kichwa kubwa. Ai, we, mambo ni mengi dunia. Ai. Okay, kitu imenichekesha. Kitu imenichekesha ni wenye Judge Cinderella ameanguka. Nimesikia amekuja na morali nikasema basi hapa kuna chacha. Wacha tusikie umbe.
Lakini kusema ukweli ni hao wamefuata Nyako. Acha nikwambie wewe JB unashinda ukifuata mtu alafu unasema ati yeye unakuja kumpea nyota. Si amekuwa awali umempata hapa penye amekuwa shwadi. Amekuwa hapa akiongea na Malisafi all along, unamfuata na sudo. Alafu unakuja unasema ati Nyako ndo tunashuka ati usipe Nyako ati gift. Angekuwa amegiftiwa kitambo honestly. Kusema ukweli, you cannot JB, you are Nyako's fan in denial. JB, wewe ni, you cannot stay without Nyako kwa hii app. Unakosa content. Just look for something else. Kama wewe ni mzuri ungepanda hapa. Kama wewe ni mzuri haungepanda hapa, ungeenda zako. Ya, kukuja kupanda hapa inamaanisha you cannot live without Nyako. Umekuja kumsikia ni nini anaongea, ndo uende ukafanye nini urebuttal. Uende kwa live yako uanze kusema ati oh, alikuwa kwa Malisafi. Ah, tafuta content JB. Nyako ni content creator. Wewe tafuta content yako. Wacha fitina fitina kila wakati. Twende nalo.
Warudi hapa, warudi tu hapa. Tumalize hii kitu. We, Malisafi, nitakuja kwa kinyozi. Ai, tunajua tumehang. Ai, wacha basi tungoje feti yetu. Malisafi, tuko hapa.
Acha amalize kulipwa usikie. Analipwa sasa.
Malisafi, koro idhi kanye? Malisafi. Ama ananyoa, unajua anaweza kuwa kwa kazi. Labda Malisafi amepata customer. Kiuya ameenda kunyolewa. Sasa Malisafi ametuachia live tufanye nini? Na amekataa kurudisha hao hapa.
Si ameweka strategy, nakwambia ameshalipwa. Hii ni strategy live yaanguke. Au ni venye hawezi rudi aseme tuanguke. Na hapa sitoki, hapa ndani ya cling, sitoki mpaka hii live iend. Upo.
Lakini unajua live mnaanguka. Siku Nilipewa hapa 11,000 coins. Malisafi.